Nichukue nafasi hii kwanza kuweza kuchukua kwa nini tuko hapa kama managers. Kwa jinsi ambavyo imeratibiwa semina hii ambayo ni ya siku moja leo Septemba 4, ni kutambua kwanza umuhimu wa nyie managers katika ufanisi wa kazi wa timu zenu, lakini pia ni katika ushirikiano ambao mmekuwa nao na mtaendelea kuwa nao kwa msimu huu wa mwaka 2025-26. Ni matumaini yangu kwamba mtaonyesha ushirikiano mkubwa katika kuendeleza gurudumu hili ili ligi zetu ziweze kuwa nzuri na ile hali ambayo tumekuwa nayo kwa maana ya kuwa ligi bora, basi sisi kama managers tunawategemea sana pamoja na ushirikiano wa wafanyakazi wa bodi ya ligi ili kuweza kusababisha timu zetu ziweze kufuata taratibu pamoja na kanuni. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kuweza kukumbushana kwa siku moja ambayo tutakuwa hapa pamoja na wale ambao ni wawezeshaji wa semina hii. Kwa hiyo sisi kama bodi ya ligi ni matumaini yetu kwamba baada ya siku ya leo basi kila kitu kitakuwa katika hali ambayo ni nzuri zaidi kwa ajili ya kuendelea na kuanza msimu huu mpya wa mwaka 2025-26. Kwa hiyo bodi ya ligi imeweza kuwatambua kama managers kwamba ni kiungo muhimu sana, kwa sababu bila nyie, bila kuwa na timu, basi bodi ya ligi inaweza isiwepo. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwa siku hii ya leo, kwa masaa ambayo mtakaa hapa, basi yale ambayo mtafundishwa pamoja na wawezeshaji, ni matumaini yangu tutayazingatia ili tuweze kuwa na ligi ambazo zitakuwa bora sana. Baada ya kusema hayo, napenda nichukue nafasi hii pia kuwashukuru coordinator ambaye amecoordinate semina hii, ndugu yangu Abduli, lakini pia facilitator tunaye ndugu Imani Charles, tunakushukuru sana. Ninaamini matumaini yangu mtazingatia kanuni, ni matumaini yangu mtawaelimisha wachezaji, ni matumaini yangu mtawasimamia ili tuweze kuwa na ligi bora kwa maana ya ligi kuu, Championship pamoja na First League. Baada ya kusema hayo, naomba nitamke rasmi kwamba semina yetu imefunguliwa rasmi na ninatakia kila la heri kwa muda ambao mtakaa mahali hapa. Asanteni sana.